Bismillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwafikisha kukamilisha lile ambalo tumeliahidi kwa mahujaji kuweza kuwakamilishia ibada yao ya hija, na wao kwa kweli ni mashahidi. Mengi nafikiri watazungumza wao, lakini sisi kwa upande wa uongozi tunamshukuru Allah kwa ile taufiki ya kututhibitisha kuweza kulisimamia jambo lao, tunasema alhamdulillah. Lakini wito wetu, ibada ya hija tayari imeanza, kwa hivyo watu waanze kujiandaa au kujisajili mapema kabisa ili kuweza kukamilisha na kuweza kufikia malengo ya hija inayokuja inshallah. Baada ya kusema hayo, tunawashukuru, tunamuomba Allah kuwafikisheni nyinyi mliokuwa hamjenda na sisi tuliokwenda twende zaidi, na waliokuwa hawajenda Allah awape taufiki wende. Baada ya kusema hayo, tunasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mimi ni katika miongoni mwa viongozi na mahujaji wa Ikhlas mwaka huu 2026. Alhamdulillah, tumeenda vizuri, tumefanya vitendo vyote kwa utaratibu mzuri, tumesaidiana, hilo ndo ambalo tunalipongeza, tumesaidiana, tumefuata mashirikiano. Kwa hiyo inshallah tunaamini ibada yetu imekamilika na Allah atunyoshe palipopungua ili ikamilike. Kwa hiyo inshallah tunawashajiisha wengine waje katika taasisi yetu ya Ikhlas, na waliokuja wameona na wamepongeza inshallah. Kwa hiyo tuwapate wengine kwa ajili ya mwakani, kwa sababu hili swala ni endelevu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tunamshukuru Allah, alhamdulillah, jazakallah.
Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunashukuru. Mimi ni miongoni mwa mahujaji niliosafiri na taasisi Al-Ikhlas Haji wal Umra. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tulianzia Madina, tukakaa Madina siku 5. Baadaye katika Madina tukafanya ziara, tukaenda Jabal Uhudi, tukaenda Masjid Qiblatain, tukaenda Masjid Quba, na baadaye tukaelekea Maka, tukapita Muzdalifa, tukapita Dhul Hulaifa. Hapo tukahirimia ibada ya umra. Tulipokea Maka tukafanya ibada ya umra, baadaye tukaanza ziara kwa kwenda Jabalul Hira, Jabalun Nur, Masjid Jin, tukaenda Jabalur Rahma na sehemu nyingine. Kwa hakika hii taasisi Allah awape nguvu viongozi wake, khidma zao mzuri. Tumekaa hoteli ambazo zipo karibu na misikiti miwili, Masjid Nabawi na Masjid Al-Haram. Vile vile huduma zao katika chakula, vile vile miongozo yao wanaofahamisha mahujaji. Kwa hiyo hii taasisi na wanasihi wengine ambao wana uwezo wajiunge na taasisi hii. Vile vile taasisi itapeleka watu umra mwezi wa 12 na mwezi wa Ramadhan, na wanasihi watu vile vile waje umra, kwa sababu unapokuja umra thawabu zake unasamehewa madhambi yote. Mtume SAW sallam anasema al-umra baina al-umra mukaffiratun lima bainahunna, umra mpaka umra nyingine ni yenye kusamehewa madhambi mengine, madhambi yote madogo. Kwa hiyo wala hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi nasema tu alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru kwanza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwenda salama na kurudi salama. Pia tunaishukuru taasisi yetu ya Ikhlasi namna ilivyotushughulikia ya kutusafirisha na hadi kufika leo inaturejesha. Tunaishukuru Mwenyezi Mungu ajalie, aizidishie baraka na aizidishie kila neema iteremshie Allah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huduma zilikuwa vizuri tu za kupendeza na za kufurahisha. Uongozi tunashukuru, alhamdulillah, imetushughulikia vizuri tu.
Una wito gani kwa mahujaji?
Wito na kwa mahujaji wengine, na Mungu awajalie na wenzetu na wao waje katika Ikhlasi yetu hii kushirikiana naye pamoja, kutokana na huduma zao zinapendeza na zinafurahisha.
Sharifa Abdallah Saleh. Nilisafiri kwa taasisi hii ya Al-Ikhlas. Kwa kweli taasisi ni nzuri na huduma nzuri. Nategemea wengi wenzangu washazungumza, ila mimi nitaongezea kitu kimoja tu ambacho taasisi imebahatika kuwa nacho, na daktari mzuri sana kwa mambo haya ya mifupa, kwa sababu hija Ni kutembea. Kwa hivyo mimi mwenyewe mpaka dakika ya mwisho nilisema labda siwezi, lakini daktari ananiambia utaweza, na nimeweza kweli. Kwa hivyo taasisi imebahatika kuwa na pamoja na mengi, lakini na hilo ndo ambalo mimi napenda kulizungumza. Asante.
Toa wito kwa watu.
Natoa wito kwa wengine ambao watataka kufanya hii safari, basi wasafiri na taasisi hii. Kwa kweli iko vizuri kwa hali zote kwa kweli.
Asante sana.
Mimi naitwa Bi Mwanaidi Amir Mohamed. Nimejaliwa kwenda kutekeleza nguzo ya tano ya Kiislamu katika mji mtukufu wa Maka, na ziara yetu ilianzia katika mji wa Madina. Alhamdulillah, nimesafiri na agency ya Al-Ikhlas. Nashukuru sana, tangia tumeanza semina mpaka tumeenda safari, Al-Ikhlas iko vizuri sana kwa mafunzo katika semina, pia katika ibada tulivyofika kule. Hakika ushughulikiaji wao ni mzuri na tulikuwa katika amani muda wote, na tuliweza kutekeleza ibada zetu kwa amani na utulivu kabisa chini ya uongozi wa Maalim Khamis katika jumuiya hii ya Al-Ikhlas.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, taasisi iko vizuri, tumehudumiwa vizuri alhamdulillah, tumefanya hija zetu alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amezitakabalia shida nini hija zetu, kwa sababu taasisi walituongoza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia kwenye ibada, kwenye huduma, Mina, wapi, sehemu zote ambazo tumekwenda taasisi ilikuwa iko mbele inatuongoza. Kwa hiyo hatukupata shida yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sihaba, alhamdulillah.
Kuhusu daktari, huduma za kidokta.
Huduma za kidokta alhamdulillah ziko vizuri. Watu wengi walipata pata changamoto kidogo, lakini walikuwa wanahudumiwa vya kutosha. Yani toka tunaondoka mpaka tumefika kule, mpaka tumemaliza na mpaka tumerudi.
Watoa wito gani kwenye taasisi kuhusiana na watu?
Wito nawaambia Waislamu wenzangu waiunge mkono taasisi ya Ikhlasi. Ikhlasi haina matatizo, Ikhlasi wako vizuri, huduma ziko vizuri. Inshallah tunawakaribisha kwenye taasisi yetu.
Asante.